Genie X 66.
Oh. Iwe giza baridi na upepo, iwe kuna mawingu na minyesho, your body baby, joto joto, unafanya nijihisi special, unanipa sababu ya uwepo kando yako, we mtoto, my desire, we nipe dawa mi mahututi sijelewi, oh my God. Shida ni nimekulia bizini, shida ni baby uko moyoni.
Haya, safi kabisa msikilizaji, katika redio yetu ya Wamuzi Radio hapa ukiwa nami Dani Muthoka the Hot Boy. Katika kipindi chetu ambacho huwa kinakujia kila siku saa 8:30 hadi mwendo wa saa 10, na leo niko na mwenzangu hapa.
Mskolo ndani ya nyumba.
Msikilizaji, kama kawaida leo tunataka kuongea kuhusu mapenzi. Mapenzi ni jambo ambalo limetatiza wanarika sana hapa jijini ukilinganisha na vile watu wameanza kubehave hivi, wanarika mapenzi wamejiingiza sana katika harakati za mapenzi na zimewasumbua wengine, wamefanya mambo hayapendezi na si ya kufurahisha kamwe.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Sasa msikilizaji, leo tutakuwa na mada tu kidogo katika hii kipindi chetu cha Mapenzi Mtaani.
Kabisa.
Tutaongelea tu kwa jumla kuhusu mapenzi.
Kabisa.
Ni nini umeweza wewe mwenyewe umeweza kuona wewe mwenyewe ukashuhudia ikifanyika na imefanyika na ni mbaya imefanyika kwa sababu ya mapenzi.
Ya. Ya.
Juu ukiangalia wanarika wamefutafutana sana, machali na maboi huku wamefutana sana sana, mndege kwa na chali yake hivi hawapatani, wanaenda tu wanapitana kabisa.
Ya. Ya.
Ehe, hiyo ndio mada yetu ya leo msikilizaji, na bila shaka tutakuwa tunachukua simu zako na pia tunakuwa tunasoma ujumbe zako zenye utatumia wewe umeweza kupitia yepi kama msikilizaji.
Kabisa. Kabisa.
Msikilizaji, unaweza tupea namba zetu zenye tutakuwa tunatumia ujumbe.
Nambari ni 0703 380254 ama ujumbe mfupi unaotumia kwa nambari 010233.
Hapo msikilizaji. Msikilizaji, tutumie ujumbe wako hapo, tutakuwa tunasoma kwa washabiki wetu wote. Wasikie pia wewe umeweza kupitia yepi, kila mmoja akileta maoni yake hivi.
Kabisa.
Okay, msikilizaji.
Acha niweke hiyo example moja ya.
AM Records.
This is crazy. I just want to tell you how badly my heart is breaking. This is absolutely painful for me to say. Damn. Mwenzenu tena basi, oh mapenzi sitaki. Oh mwenzenu tena basi, basi sitaki. Oh mwenzenu tena basi, oh mapenzi sitaki. Mwenzenu tena basi, basi sitaki. Yalinifanya nikaugua.
Haya, MC Kolo.
Ya.
Sasa tumerudi katika kipindi chetu. Msikilizaji, wimbo inayocheza chini ni ya Diamond, inaitwa Mapenzi Sitaki.
Ya. Ndio nazungumzia pale mapenzi.
MC Kolo, wewe umeweza kushuhudia nini katika hali ya mapenzi bana?
Ya. Mi mapenzi bana Mudoka jana alikuwa anatembea kule Kitale.
Ehe.
Kitale kwa kaunti gani?
Kitale kwa kocha Kakamega tu.
Huko magharibi huko hivyo.
Ehe.
Ya, jana nilikuwa Kitale, nilikutana pale na kijana mmoja alikuwa analalamika.
Ehe. Eh.
Alikuwa amechomwa, nilikuwa naangalia shavu lake limechomwa. Nikauliza kijana shida ni nini?
Ehe.
Ananiambia jana bibi yake alimchoma na uji.
Wa.
Kuulizia sababu gani imefanya akachomwa?
Eh.
Aliniambia alikunywa uji wa mtoto. Leo naweza jikuta hii mambo ya mapenzi kuna visanga ndugu yangu.
Eh. Ai, naye jana jamaa alikuwa Mlafi bana.
Ulikuwa mulafi, alikunywa uji mtoto.
Unakunywa hata uji ya mtoto bana. Alistahili.
Hakumbakishia hata chochote.
Alistahili kuchomwa.
Hata mama kurudi, mama alikuwa anarudi jana, anauliza nani amekunywa uji mtoto.
Ehe. Ehe.
Mzee anasema ni paka. Mtoto akasema hapana, alikuwa dadi, alikuwa dadi.
Ehe.
Yeye akatoka huko akaweka uji mwingine moto, akisema kwamba hii uji itakuwa ya mtoto.
Mhm.
Sasa akangoja huyo boy wake alikuwa amekaa tu amezubaa.
Ehe. Ehe.
Alimmwagia uji moto.
Mhm.
Hadi sasa tunavyoongea hivi mashavu yake amewekewa hivyo, amepelekwa hospital, alikuwa hosi jana na ni kama alikuwa anafanyiwa, aliwekewa dawa hapa hivi kwa shavu.
Mm. Ehe. Ehe.
Hata hiyo ndio mambo ya mapenzi imetufikisha.
Si ndio mapenzi imetufikisha huko. Na unaona huyu ama jamaa aliangalia akapata hapo kuna mapendeleo, ni kama hata chakula sipewi bana.
Chakula we ya
Unajua kuna mama mwingine hao mama wamezeeka zeeka hivyo, miaka imeendaenda.
kabisa, ya
Walikuwa wanaenda kanisa. Alafu ilikuwa si unaona hizi kanisa za Pentecostal churches hizi.
kabisa hiyo,
Watu wanakuwa na siku za kufast hivi, hawakuli, hawafai kukula chochote.
ya kabisa
Sasa kashushi hivi ni shushi hivi ni mama tu yao wamezeeka zeeka hivi.
kabisa,
Akaangalia tu hivi hao vijana vile wanaruka wakicheka kwa kanisa bana, ni saa 8 watu hawakula.
ya
Akanguza mama mwenzake akamwambia, unajua nini bana?
ya ya
Vile kunaenda hapa ni kama kuna venye watu wanadanganywa usikule, alafu hao vijana vile wanacheka cheka na wanaruka wamekula.
yeah yes yes yes
Kesho nitakuonyesha. Mimi nitalala boga kama iko jiko.
eh
Asubuhi napika ugali ndio twende, sasa tukaruka na wao.
eh eh
Sasa huyu mzee anaweza kuwa hakuelewa vizuri maneno ilienda vipi, anaweza kuwa hata yeye kuna venye hata kauji ilipikwa alafu akaekwa kidogo akaambiwa ingine ni watoto akairudia.
hakuelewa kabisa kabisa kabisa
Lakini msikilizaji, sasa leo tunaongea kuhusu mapenzi.
kabisa,
Huyo mzee alichoma kwa sababu ya mapenzi. Juu angekuwa peke yake angechoma, of course inakuwa hivyo.
mapenzi alichoma kabisa kabisa kabisa
Sasa hiyo ni wewe umeweza kushuhudia.
kabisa.
Sasa tunataka tusikie kutoka kwa msikilizaji kupitia ujumbe, na pia tutakuwa tunachukua simu zenu baadaye.
Msikilizaji wetu anasema nini huko nje? Eh, kabisa. Tumesema ujumbe unatuma kwa nambari 0733 pale katika ujumbe mfupi tuweze kusoma hizo. Ulikuwa unasema nini? Ulikuwa na experience gani huko nje kuhusiana na hili swala la mapenzi? Huyu anasema nini?
Kuna mmoja hapa anaitwa Emmanuel, anasema mimi anasema nasikiza kutoka kaunti ya Kakamega.
Ya kabisa
Sijui Kakamega hata ama kwa wapi. Anasema mapenzi imeenda level ingine, hata imefika mfulani unapata anafuatilia msichana, hata akienda kwa soko lazima ajue ameenda kwa soko, asipojua anaanza kulalamika.
kabisa, ya ya eh.
Huyo amesema hivyo ni Emmanuel kutoka Kakamega.
Na hiyo pia imekuwa tatizo. Hii mambo ya kufuatilia mademu, hiyo mambo imekuwa tatizo sana.
Imekuwa tatizo, lakini unaona kwa maoni yangu mimi nasema kama ni demu ni wako, ni wako bana.
Ya
Kama wewe ni demu wangu, wewe ni demu wangu.
ni wako
Nafaa tu kufuatilia juu sababu nikikuachilia inamaanisha nini?
kabisa
Si wewe ni demu wangu.
kabisa kabisa,
Inafaa tu ni I have control for you, lakini hiyo ni maoni yangu tu.
ya ni kabisa.
Lakini msikilizaji ana tofauti.
Na acha tuone maoni ya msikilizaji. Kuna mwingine hapa anajiita Shalin, anatoka kaunti ya anatoka Busia huyu. Anasema anatoka Busia.
Ehe.
Sasa huyu Shalin anasema ya kwamba boy wake ni stingy sana.
Ehe. Ehe.
Anasema boy wake ni stingy sana.
Ehe.
Ajukumiki.
Jukumiki hata kidogo.
Anasema boy wake anasoma, yuko katika chuo kikuu.
Ni mgumu kidogo.
Na hata akisema atoe tu pesa za kunyoa kusonga, anasema hana pesa, yeye ni mwanafunzi
Ehe. Unajua kwa leo mapenzi nayo mahali imefika, lazima bado kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni boyfriend, kama wewe ni chali, wewe jaribu ukuwe tu na pesa.
kabisa. Yeah, kabisa.
Usipokuwa na pesa bana hutawezana nayo.
Yenyewe na ni kweli.
Si ndio?
Huyu amekuwa Shalini, lakini naunga mkono huyo bwana kwa sababu yeye kama yeye anasoma atatoa wapi pesa? Atatoa wapi pesa?
Unaona sasa yeye anasoma.
Yeah,
Unafaa tu tafute mwenzako wenye mko level moja, kiasi cha kwamba sasa wewe uko shule, msichana ako nje hata anaweza kuwa anafanya kazi.
yeah, yeah. Kabisa.
Obvious atahitaji juu unajua kuna ile inaitwa ako na peer pressure.
Yeah, kabisa.
Peer pressure, anapressure na wale wasichana wengine wenzake wanashinda pamoja.
Kabisa. Kabisa.
So inafanya hata yeye anaona wasichana wenzake wanatumiwa pesa na machali wao na pia yeye hatumiwi.
Yeah.
So inafanya, unajua peer pressure ni kitu kingine imezidi, imefanya watu wafanye vitu hata hazieleweki na vitu hata mtu angeweza kufanya.
Lakini bwana Duncan, Ni ukweli bwana Duncan, lakini unajua kwa mapenzi kama roho imekubali mimi napenda huyu, unajua upendo sio kitu tu ya kuamuka. Roho inasema mimi napenda huyu. Sasa unaweza penda mtu na mko level yenu haitoshani, kiwango chenu maybe cha mapato hakitoshani.
Ehe. Unajua ni sawa, inaweza kuwa katika hiyo hali, lakini mi nasema hivi, wakati utapata yule mtu anakupenda kwa ukweli, anakupenda, utapata yeye hatahitaji ukuwe na pesa, hata yeye anaweza kukusaidia.
Yeah. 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 Kabisa. Yeah. Yeah.
Unaona ile mapenzi ya ukweli ni kusaidia, ni kusaidiana, sio mimi nikusaidie tu, yani juu wewe ni dem, kila mara unatarajia tu chali wako akusupport.
Kabisa. Yeah.
Pia hata wewe unaweza msaidia ile wakati amekuwa hali ngumu, na hiyo ndio true love.
Kabisa. Kabisa.
Lakini sasa juu vijana waelewi, mbona mshinde kusukumana?
Yeah.
Kama unahisi akusaidii, wewe tafuta mwenye anakusaidia, achana na mwenye akusaidii, badala ya kuenda to an extent ya kufanya mambo yanaudhi, mambo yaeleweki, hata yanakuwa na kesi, si mnauana sijui nini, vitu hazieleweki hizo.
Yeah. Kabisa.
Tunafaa kuavoid kabisa kama wanarika wa hii generation tuko sasa.
Kabisa. Kabisa. Na msikilizaji wetu, acha twende, tutakuwa tunaenda break kiasi, tuchukue kopo la maji, tutakuwa tunarudi muda sio mchache tuweze kupokea simu zenu.
Tutakuwa narudi, endelea kuburudika tu kidogo.
Kabisa.
Huo utamu wa sankingia, akifungua geti naingia.
Hello, hello msikilizaji.
Hela hela.
Naona umepiga simu, hebu tuambie maoni yako kuhusu hii mjadala tuko nayo mapenzi kwa leo.
Kwanza mimi ni msikilizaji kutoka Kakamega, naitwa wa Dr.
Yeah.
Barak.
Yeah.
Okay.
Na nimesikiza show yenu iko bomba.
Yeah, asante.
Okay.
So kuhusu mapenzi mtaani,
Yeah.
mimi kibinafsi kuhusu mapenzi hey, nimeyapitia magumu ambayo siwezi yatambua saa hii.
Yeah. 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 Umepitia maneno gani ili msikilizaji utueleze?
Haya ndio tunataka kwa msikilizaji sasa.
Umepitia kwa faida ya msikilizaji wetu aweze tu kujifunza moja mbili, amepitia maneno kama gani ili msikilizaji?
Si ndio hiyo?
Haya maneno ya mapenzi, msichana anakuja anakuambia kwamba anataka mali ila hali hauna mali, ila hali bado uko kwenye masomo yako
Yeah. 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 Yeah.
ambayo yanakumba
Ni kweli.
Yeah.
mfuko yako.
Ni kweli.
Yeah.
Haya ndo mapenzi ambayo ni mapenzi, most of the mapenzi nilipitia.
Yeah. Yeah.
Okay.
Hiyo ndo shida ya kwanza,
Yeah.
Asante.
lakini ni mengi ambayo nimeyapitia.
Yeah.
Haya.
Na nikuulize msikilizaji wetu huko Kakamega, huko masikiza Wamuzi FM, masikiza Wamuzi Radio.
Ya Wamuzi FM ni redio ambayo napenda sana,
Yeah.
Okay.
napenda kuisikiza,
Yeah.
Hiyo ni poa bana.
na ni number one station kwa
Okay.
Asante, asante.
nyumba yangu
Tashukuru, tashukuru.
Ambia watu wakazi wa Kakamega wasikize Wamuzi FM, Wamuzi Radio. Hii ndio radio ambayo tunahakikisha wewe kama msikilizaji itakuwa inakuacha pale kama umefurahia, kwa sababu show ambazo Wamuzi Radio inakupatia haiwezi paka, lazima uburudike pale.
kabisa.
Okay.
Asante sana kuongea na sisi.
Haya, sawa. Mimi Msikolo.
Yeah.
Sasa umesikia msikilizaji huko vile anasema yeye yale yake mwenyewe ameweza kuexperience kama kwa maisha yake kuhusiana na hii mapenzi tu.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Na kwa wasikilizaji wetu wenye wanaendelea tu kutusikiliza, pia tunataka tu kuona maoni kidogo, tunaendelea tu kusoma SMS zenu, pia tutakuwa tunachukua simu baadaye hivi kidogo kidogo, tusikize vile maoni yenu ni gani.
Kabisa. Maoni yenu, SMS zenu. Yeah. Mwingine hapa anajiita Jacqueline, anatoka Kitale, anatoka Webuye, anasema anafuatilia kipindi. Huyu anapongeza tu show.
Oh, anatupongeza tu.
Asante sana Jacqueline.
Sawa. Jacqueline, tutumie ujumbe wako tuambie ume experience nini kwa mapenzi bana.
Kabisa.
Naona mwingine huko anaitwa Purity, anasema anasikiza kutoka Vihiga County.
Yeah. Yeah.
Anasema yeye kazi amepitia ngumu ni chali yake kumfuatilia sana, hata akikuwa shule anataka kujua anafanya nini, ile masaa ametoka anataka kujua anafanya nini.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Amehisi ugumu sana, chali yake ni kama anamwekea, anamkalia tu chini kidogo hivi. Huyo ni Purity kutoka Vihiga.
Asante sana Purity kwa kushare na sisi story yako ya mapenzi. Asante sana Purity, na hakikisha mnasikiza Wamuzi Radio.
Kabisa. Ukiwa nami hapa Dani Modhoka the Hot Boy.
Na mie Koli Koleo ndani ya nyumba.
Endelea kusikiza Wamuzi Radio na uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya jamii.
Kabisa. Kabisa.
Kwa YouTube tufuatilie Wamuzi Radio, utaweza kutupata hapa na ufuatilie show zingine hata mingi zetu za Wamuzi.
Yeah. Kabisa kabisa.
Msikilizaji, bila shaka tutakuwa tunarejea kidogo, acha kidogo tukunywe maji kidogo alafu turejee msikilizaji.
Muda sio mfupi. Asante, asante msikilizaji.
Haya, burudika tu kiasi.
Tapelwa mapenzi na bado ukanihitaji, ushaambiwa maneno shazi, Ushaambiwa mimi sina hadhi, ukaambiwa mimi jambazi, tapelwa mapenzi na bado ukanihitaji.
Aili penzi la ukweli